Usihangaike naye, nipigie simu, sawa? Nipigie simu au pigie mtendaji, nitatoa maelekezo. Huyu kijana hakamatwe. Kijana anaenda kwenye maduka ya madawa, kwenye maduka ya vipodozi, anawakamata, anawaambia faini ni shilingi 600,000, wakimpa 50,000, yeye ndio anasema biashara imeisha hapo. Si ndio bwana? Au nimekosea bwana? 50,000 biashara imeisha hapo. Kijana huyu sio mfanyakazi wa TFDA, sio mfanyakazi wa manispaa, sio mfanyakazi wa kata yangu. Kijana huyu alikuwa masomoni, alikuja kufanya field hapa. Sasa amefanya field, amejiajiri yeye mwenyewe, ndo tayari kawa TFDA. Nimemfukuza na nilishamwambia marufuku kukanyaga kwenye ofisi ya serikali kwenye kata yetu ya Mtoni. Sasa anachokifanya sasa hivi anafanya rotation, anazunguka huko mtaani, sawa? Kwa hiyo mimi nawaambia rasmi, huyu kijana sio mfanyakazi wa serikali, ni mwizi kama wezi wengine, sawa? Mkimuona pigeni simu, tutatuma mgambo, tutatuma polisi, tutamkamata, sawa? Na atarudisha pesa zote za wananchi alizochukua. Bwana Afya anaitwa Luiza, si ndio? Mweusi hivi, si ndio? Naomba niseme hivi, huyu naye hatuko naye kwenye kata hii. Tumepewa malalamiko kwamba anakuja mtaani, pamoja na kwamba tumemhamisha, tumempeleka Vituka, lakini anakuja mtaani, anaingia mtaani, anaenda kwenye mayadi, anachukua pesa, anafanya nini, na nishapeleka malalamiko manispaa. Haruhusiwi kuingia kwenye hii kata. Afisa afya sasa hivi ni mwanamke, bibi yake, na bahati mbaya siku ile mtendaji mumwacha. Alikuwa na kikao manispaa. Afisa afya ni mwanamke, yuko mmoja, sawa? Akija na nimempa maelekezo, hata yeye mwenyewe nimemwambia, ukifika kwenye duka kwanza toa elimu. Hivi kwa nini hamwapi elimu? Cha kwanza mnakimbilia kuchukua hela, sawa? Kwa hiyo nawaomba sana, msipende kutoa pesa, pigeni simu. Viongozi wenu tupo, na kazi ya viongozi wetu kuwaelimisha nyinyi, lakini pia kazi yetu sisi ni kuwatetea nyinyi, sio? Sasa anapokuja mtu kutoka mtaani anasema yeye ni TFDA, yeye ni bwana afya, halafu hiyo operation gani anafanya peke yake? Hata mgambo hajachukua, anafanya mwenyewe peke yake. Kwani ni operation? Hiyo sio operation, sawa ndugu zangu? Lakini na nyinyi watu wa vipodozi, naomba niwaambie, kupata leseni ya TFDA sio gharama. Hebu kachukua hiyo TFDA, sawa? Kama kuna longolongo zinafanyika pale manispaa, nipigieni simu, sawa? TFDA certificate inatolewa kwa mwaka ni 100,000, tena haina usumbufu wowote. Wakiwasumbua manispaa, wakisumbua, naomba mnipigie simu, sawa? Wale wote wenye vipodozi, nendeni mkakate TFDA manispaa. Kukiwa na usumbufu wowote, nipigie simu, mimi nitatoa maelekezo ili muweze kupata hizo document. Kwa sababu unaweza kukimbia 100,000, wanakuja hao vibaka sasa wanachukua hizo 50,000 50,000, wanakukamata mara 4 mara 5. Si bora ungekuwa na certificate jamani?
Ni somo kwa watu wote, na vijana wenzangu mlioko hapa, kina mama, Dani ametupa somo kwamba katika maisha hutakiwi kukata tamaa. Simamia kile ambacho unakiamini, weka malengo ukiamini kwamba upo wakati wa Mungu.